Wakati mvua za masika zikiendelea kunyesha katika visiwa vya Unguja na Pemba, huku kukiwa na hofu ya kuibuka kwa maradhi ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, tayari athari zimeanza kujitokeza ikiwemo harufu mbaya katika jaa lililopo pembeni mwa soko la Kinyasini, mkoa wa Kaskazini A Unguja. Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wameiambia ZinjibarTV kuhusu athari zilizoanza kujitokeza.
Lina hasara kubwa sana, linatupwa mapempas na vitu vingine kama vilokuwa vibaya vibaya vinavyokanyaga watoto wakipita, kama vinyesi, kama na vitu vilokuwa vibovu vibovu.
Kusema kweli ni changamoto, na ndo tuna watoto. Watoto hawana sehemu nyingine ya kucheza pale, kwa sababu vitu wanaenda kuchukua pale ambavyo vichafu, wanatumia, wanachezea.
Sasa lile jaa pale halifawi, na sio leo tu, zamani sana lile halifawi, kwa sababu lile tokea mwanzo lilipoanza tu tulilipigia kelele mpaka akaja magari yale, magari yalipofika akaondosha, lakini bado linaendelea. Waondoshe lile jaa liwe halipo kabisa, lile jaa hatulitaki kwa pale.
Kuwepo kwa ajali ile pale, kusema la kweli, linatuathiri tena sana, kwa sababu ukizingatia ni maeneo wanayocheza watoto, kwa hiyo taka zinazagaa zinakaribia kufika majumbani, halafu harufu kali inatuathiri, likichomoka ilo mvua hizi, likija likipita jua basi hapa kaliki. Na mabango yamewekwa hapa, si ruhusa kutupa taka, tupeni hapa, lakini bado watu wanatupa pale pale walipoambiwa si ruhusa. Lakini ukizingatia na watu wenyewe halmashauri wapo kutwa, kwani ni wao kama halmashauri hawaweki mkakati? Wakasema kwa labda tuweke mlinzi hapa, tuliposema hatutaki tumwagiwe taka, atatupa taka hapa akachukuliwa hatua.
Jaa linatuathiri sana sisi kutokana na maradhi yaliyokuwepo sasa hivi korona, na alafu ya kimvua inakuja masika, kwa hivyo itatusababisha maradhi mengi sana yatachanganyikana, na hususan kipindi cha nani kipindupindu. Kwa hivyo tunaomba wakubwa washughulikie swala hili, walitizame kwa jicho la huruma.
Athari tunazipata kutokana uchafu unakuja majumbani. We mtu mzima utajilinda, lakini mtoto huwezi kumlinda, maana anaranda kwa hali kwingi. Kwa hiyo athari tunazipata.
Nafikiria tutapata madhila makubwa sana. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali tu tujitahidi hivi hivi kujikinga, na serikali ielimishe watu, kwa sababu italeta madhara ya watu na watoto pia. Kwa hivyo hilo mimi naliomba kwa serikali, tujitahidi na itusaidie kihivyo.
Taarifa hii mie sheha nishawahi kumwambia si mara moja wala mbili, kwa sababu kero hili lipo la kila aina. Wenye kuhusika na hizi taka waeke mkakati maalum, atakaye mwaga taka nje ya kwamba lile bango azoleshwe, zichukuliwe hatua zapo, azoleshwe taka. Pindipo watu wakifanya hivyo, kila mmoja atakuwa serious kumwaga taka.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Kinyasini Mohamed Usi Heri amethibitisha kadhia hiyo, ila kumejitokeza hali ya kutupiana lawama.
Ya nathibitisha lipo na ya lile lilipangwa pale na halmashauri liweko pale kwa utaratibu mzuri tu. Na washauri uongozi wa soko lile jaa waliondoshe haraka sana, kwa sababu kabla haijaleta athari kwa wananchi hao, wananchi wa Kinyasini. Si wa Kinyasini tu, mpaka wapita njia wanaweza kupata athari za mambo ya mlipuko. Na mvua hizi zinazoonyesha, na unajua mvua zetu sasa zinanyesha kwa kasi, hatari wa mlipuko unaweza kuwa mara moja kwa jaa lile.
Hamadi Abdallah Hamadi ni mkuu wa soko, alikuwa na haya kusema kuhusiana na jaa hilo.
Upande wa jaa nje kuna jaa ambalo linatumika na jamii, lakini sisi kama ni halmashauri kupitia soko la Kinyasini, taka zile tunaenda kuzichukua kila siku, kuna gari yetu inakwenda kuchukua. Tumezungumza na kamati za sheha kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi kuweza kuweka doria kwa wale wote ambao wanaenda kutupa taka, kwa sababu taka zile mara nyingi zinatupwa katika muda ambao sio wa kufanya kazi. Kwa tutizame namna gani yule ambaye anatupa na tukimkamata tutamfikisha katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa utaratibu. Wito wangu kwamba kwanza jamii wafahamu kwamba usafi wa mazingira unaanza kwa wao na baadaye ndio unakuja kwetu sisi. Kwa hiyo kwanza tujitahidi usafi kuanzia kwao.
Soko la Kinyasini ni miongoni mwa masoko mapya yaliyojengwa na serikali hivi karibuni na limekuwa ni kiungo muhimu kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na vijiji vya jirani. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.